أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أرى أن طالب العلم المبتدئ يحرص على حفظ المتون، وحفظ المتون هو العلم، ولا تغتروا بقول من قال العلم هو الفهم، هذا غلط. نحن لم ينفعنا الله عز وجل إلا بما حفظناه من قبل في حال الصغر، نستحضر العبارات اللي كنا نحفظها من قديم. ولذلك تجد الذين يعتمدون على مجرد الفهم ما عندهم علم إذا جد الجد، لأنهم لا يرتكزون على شيء.
لأن الحفظ هو أساس العلم، فإذا ضاع الأساس ضاع العلم. فلن تتعلم بدون حفظ مهما كان. تقول أنا أفهم، تفهم من الهواء؟ لازم يكون عندك متن تحفظه وتفهم ما فيه وتفهم ألفاظه، وإلا ما عندك بداية. هذه العداوة للحفظ هذا مكر من الغربي.
لا شك أن حفظ كلام الله عز وجل من أعظم النعم، والإنسان إذا كان يبدأ من الصغر فطريقة السلف أن يبدأ بحفظ القرآن.
الأمر الثالث مما يحفظ في كل فن يحفظ متن، لأن حفظك هذا المتن يجعل لغة المتن على لسانك.
يا سائلي عن مذهبي وعقيدتي، رزق الهدى من للهداية يسأل. اسمع كلام محقق في قوله لا ينثني عن.
Naam, tunawashukuru Waislamu wote kwa usikilivu mwema na kwa kuitika mwaliko. Hivi tumefikia mwisho wa mashindano yetu. Hivi tunakabidhi mic kwa imam wa msikiti Sheikh Said Portugal kwa programu zingine.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Na baada ya kumshukuru Allah na kuzitaka sala na amani kumfikia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni ya kwamba inshallah tumeweza kufika mwisho wa mashindano yetu ambayo tumekuwa ndani tangia saa 4 za mchana. Allah walipe kila la kheri kwa hali hii ambayo ametujalia katika msikiti huu, tumeweza kufikishia tamati ya mashindano yetu ambayo ni ya musabaka ya Qur'an na fani zingine za dini inshallah. Kwa hiyo ni ya kwamba jambo kama hili linatufurahisha sana na tunalifurahia sana, tunalipongeza sana kwa kiasi ambacho Allah mwenyewe ndiye ambaye anatuona ndani ya nyoyo zetu vipi tumefurahia jambo kama hili inshallah, na tutaweza kuwa tumeongea na watu ya kwamba tutawaomba UNESCO Asbel iweze, japokuwa wanakuwa wanaifanya ni moja kwa mwaka, wachague japokuwa msikiti mmoja ambao hizi harakati zitakuwa zinafanyika hata baada ya miezi 4 ama miezi 3 ama miezi 6, wanapewa ripoti ili hawa vijana wetu ambao tunakuwa tunabaki nao kwenye misikiti isikuwe na kuwa wakati ambao mmefika kwenye likizo ndio wote wameanza mamutuni. Tuko tunaona misikitini hapa kichwa kinataka kupasuka. Tunamaliza salatu la Isha, watu wanakimbilia nyuma ya pazia pale nyuma, wanabaki hapa paka zero ye. Unakutana wanaweza wakapasuka kichwa. Alafu wao watakuja, wanapokuwa wamekuja kwenye likizo yao, wanakutana tayari vijana wamekuwa prepare. Lakini hiyo hatutaiweza kama wao hawatuachie vitabu vile ambavyo wao wanakuwa wanahoji ndani yake pale ambapo wanakuwa wamefika kwenye musabaka kama huu inshallah taala. Hii itakuwa ni ombi ambayo tumeitoa na itaweza kuchunguzwa vizuri ndani ya kamati ya UNESCO. Wanaita mosque secondaire, manake huko mosque centrale ndio mosque mkubwa. Kwa nini nimeanzia hapo? Kwa kuwa natambua ya kwamba katika misikiti mikubwa hiyo ambayo misabaka inakuwa inafanyika ndani yake, tunaelewa, tunajua ndani ya mji wetu huu watu huwa wanaandaa mawali, wanaandaa sijui vitu gani, kwa kuwa wana huo uweza, na huenda hiyo misabaka imeweza kusimamiwa na wale ambao wana nguvu. Kwa hiyo asidesespere, ajue ya kwamba tayari amepata thawabu zenyewe, tena ziko kamili katika hadithi ambayo tuliweza kusomewa hapa, ni ya kwamba hautakuwa umeikaa hapa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala nazala almalaika, Allah huwa anawashusha almalaika, wanakuwa wenye kutufinika sisi sote mbawa zao. Sasa kwa hiyo wanapokuwa wametufinika mbawa zao, wanatutakia maghfira mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala.
Wanatuombea msamaha wa makosa yetu mbele yake Allah, na hivyo hivyo ikuwa kwamba tuombewa msamaha, daraja yetu inapanda mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nisiwe mrefu, naona tayari wako wamefikia mwisho mwisho wa kuweza kumaliza. Ni ya kwamba nitaomba hawa watu wasogee nyuma, wanafunzi wote ambao waliweza kupita wakuja hapa mbele inshallah. Wasichana wabaki huko nyuma, wavulana ndio wabaki wakuja hapa mbele. Wasichana hivyo hivyo wajitie pembeni huko ngambo yao. Sasa kwa hiyo hawa ambao waliweza kupita kunako msabaka ya leo, insha Allah tutaweza kuwatia pembeni kwa kuwa watakuwa na traitement particulier. Watakuwa na traitement particulier ambao viongozi wa UNESCO waliweza kusema ya kwamba wataweza kuifanya kwa ajili yao. Lakini naamini ya kwamba nyinyi ambao mliweza kupita, nyinyi na mimi tunaamini ya kwamba hawa wote walikuja kwa ajili yetu. Sio hivyo? Sio hivyo? Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuna jambo ambalo nimesahau kusema ni ya kwamba hawa watoto watabaki kidogo hivi.
Na basi kama tulivyoanza jambo letu tulimalize kwa kheri na baraka insha Allah taala bitawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullah.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na kabla ya kutumia maji kidogo, tutatoa nataiji za musabaka, vile vile nataiji za daura. Ama nataiji tutaanza na za daura. Na kwenye kila klasi tulikuwa mwaka huu na wanafunzi zaidi ya 100 na walikuwa kwenye klasi 5 tofauti. Mustawa wa kwanza ulikuwa na wanawake na wanaume. Wanaume walikuwa 30, yani waliomaliza walikuwa 30. Walianzaka 40 lakini wakamaliza 30. Na wanawake walikuwa zaidi ya 40 wakamaliza 32. 30. Na kwenye kila klasi tutakuwa tuna proklamia watu watano wa mwanzo, yani atulab almumtazun, wale ambao walipata pointi kubwa zaidi na walikuwa na akhlaq nzuri kwenye masomo. Kwenye mustawa wa kwanza ambaye alitoka watano ni Nasir Said. Nasir Said kama iko huku aje achukue shahada yake na zawadi yake kidogo. Na alipata 82.2%. Wanne, yani wanne walikuwa wawili, yeye na mwingine ni wanne walipata point zimoja. Ramadhan Abu Saleh naye alipata 82.2. Watatu alikuwa Abdunur ibn Rajab. Abdunur ibn Rajab alipata 85 88.5%. Wa pili ni Shafi Malik. Shafi Malik alipata 92%. Wa kwanza walikuwa wawili, mmoja wao ni Yusuf Rashid. Yusuf Rashid alipata 96.5% na mwenzake Abdunur Ismail naye 96.5. Hiyo ilikuwa ni mustawa wa kwanza, yani niveau ya kwanza. Watano kwa wanawake ni mtoto mdogo lakini aliwazidi wa mama, Haitham Abdul Khair alipata 83.5%. Wanne ni Emily Habiba. Emily Habiba alipata 87. Watatu ni Latifa Qasim alipata 88. Wa pili ni mtoto wa Sibawahi Wa mwaka huu Zulfat ibn Imam Harun alipata 90,5%. Wa kwanza Balqis Suleiman, 91%. Balqis Suleiman. Hao ni wanawake ambao walitoka wa kwanza wa kwanza. Mustawa wa pili ilikuwa ni wanaume peke yake, na watano ni Ali Ramadhani 69%. Ali Ramadhani,
Hayupo Umar. Kuja kuja.
Simjongee nyuma kidogo, simjongee nyuma,
Ali Ramadhani. Wanne ni Isa Umar, Isa Umar.
mjongee nyuma.
Umar ndio
Huyu ni petit frère yake. Hii kile aibika.
Mbona
Sheikh.
haiko lazima,
Lafaza.
sio lazima.
Almat.
Kamata sheikh. Watatu Musa Zakwani 73,6%.
Kwanza onyesha
Wa pili mtoto wa Sheikh, mtoto wa miongoni mwa watu wa msikiti huu Hudhaifa ibn Abi Darda 74%. Wa kwanza Muhammad Mustafa
Al-Ma'ruf Mbappe.
86.
Mashaallah. Mbappe.
Mustawa wa mwisho ambao ni watatu, yani wa juu, kulikuwa na wanafunzi wa 10 tu, na hakuwa haja ya kuwagawanya, ndio maana walikuwa wanasoma kwa pamoja. Wa kwanza, watano ni binti ambaye anaitwa Asia Mansur. Wanne Sibawai wa msikiti huu Ramadhan Ali 82,3%. Watatu Abbas Zakwan, Abbas Zakwan 84,3. Wa pili Khamis Balemo, Khamis Balemo 84,6.
Miss.
Wa kwanza ni mtoto wa Sheikh. Kwenye mustafa na watoto wa Sheikh wangapi? Wawili. Na njoo Amir Shaddad 87,6.
Mashaallah. Rudi. Almat.
Pana zawadi sasa ya asghar talib fi daura, hata kama hajaweza lakini anatakiwa kuwa encouragé, ambaye ni Nurdin ibn Abdul. Sio kama yuko Nurdin Abdul, Nurdin njoo.
Nurdin. Nurdin. Ndio.
Mwanafunzi mdogo zaidi kwenye daura, sio eti alitoka wa kwanza, yeye ndio alikuwa mwanafunzi mwenye ana miaka, ana umri mdogo zaidi katika washiriki ambao walishiriki kwenye daura ya mwaka huu. Tutatoa natija za musabaka sasa kwa kumalizia, na tutaanza na musabaka ya i'rab. Na tutaanza kwanza na washiriki wa kawaida kabla ya kuita mshindi. Washiriki wa kawaida vile vile wana zawadi kidogo. Miongoni mwa washiriki wa faru ya i'rab walikuwa wanne, miongoni mwao Imam Harun. Imam Harun pana zawadi yao kidogo. Wa pili Ramadhan Ali, Ramadhan ibn Ali.
Mwingine ni Amir Shaddad, Amir Shaddad. Na mshindi afuate ambaye ni Abbas Zakwani, ambaye zawadi yake ni dola 20. Zawadi yake ni dola 20. Taokonte pale kabla zile kama zile kazi yenu pesa. Tunaingia kwenye faro ya tatu ambayo ilikuwa ya juzuu moja Lamia ya Sheikhul Islam na Nawaqidul Islam. Tunaita washiriki kwanza kabla ya kuita washindi. Washiriki vile vile wana zawadi kidogo ajili yao. Khamis Hamim, Khamis Hamim kama karibu aje achukue. Mi'raj Harun, wawe haraka haraka.
Hawatapata makai.
Haitham Abdul Khair, Haitham Abdul Khair. Sharif Shafi'i, Sharif Shafi'i. Abu Bakr Abdul Karim. Mi'raj Saleh. Eid Said. Haruna Ahmad. Sayidat Hamad, Sayidat Hamad. Latifa Qasim. Zulfa Harun. Nusra Uthman. Shakira Shafi. Muhammad Mustafa. Jumaa Shaaban. Abu Bakar Farouk, Abu Bakri Farouk. Ramadan Abu Saleh, Ramadan Abu Saleh. Shafi Malik. Ali Uthman. Mus'ab Shaddad, Mus'ab Shaddad. Na mshindi wao ndio mwenye sikuita Abdunur Ismail, ndio alikuwa wa kwanza kwenye Al-Faru al-Awwal, na zawadi yake ni dola 50, second dola. Faru ya pili pana zawadi kidogo ya washiriki. Naam, tunaita washiriki ambao hawajabahatika kushinda. Abdusabur Ismail ana zawadi yake kidogo. Abdusabur ibn Ismail. Musa Zakwani, Musa Zakwani na Ramadhan ibn Ali, Ramadhan ibn Ali. Na mshindi wao ambaye zawadi yake ni dola 70, 70 dola, ni Abbas ibn Zakwan, Abbas ibn Zakwan. Mara ya kwanza ambayo ilikuwa na washiriki wanne, wanne alikuwa ni Abdul Nur Rajab, la wanne alikuwa Abdul Karim ibn Shaddad na 74% tapata zawadi yake ndogo. Watatu alikuwa ni Abdul Nur ibn Rajab na 75%. Wa pili wale wawili nani? Ajileti. Mwanaona na amerite kwa wa pili. Awe na imani yake wale wale sio. Mwanaona tu amerite kwa wa pili hapo. Kamis Balembo alikuwa shimama 83%. Na wa kwanza ni Amir ibn Shaddad, zawadi yake ni dola 150.
Billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa jazakumullahu khairan.
أدهما عقيدتنا سنية سلفية، تركنا تحزبا بغيضا مذمما، ونهج الصحابة الكرام طريقنا، ومن جاء بعدهم جهادا ومكرما، ومذهب شافعي مناط دروسنا، عليه نؤصل المسائل ربما، وفي أرض تنغى كان مبدأ دربنا، فأنعم بها أرضا وشعبا معظما. أنا ابن مفوتا قاسم جاء كنيتي، أبو الفضل راجيا من الله أنعما، ألا من طويل البحر قمت منظما، فجاء طرازه على ما تقدما. صلاة إلهنا على سيد الورى وآل وأصحاب جميعا وسلما.